E bana, kuna tofauti kubwa sana kati ya ukimya na upole. So kila mtu anayenyamaza ni mpole na upole.
Ukimya na upole
Ehe, sasa kuna watu wana roho ngumu ngumu mno.
wana roho ngumu kivipi?
Kuna mtu bwana unaweza ukatukana vile uwezavyo, lakini akakaa kimya, ila haimaanishi kwamba ni mpole.
Haimaanishi kama ni mpole.
Kama ni mpole, ila ana nguvu tu ya kuvumilia yale maumivu. Hivi we, hii situation unaizungumziaje hii?
Katika upande huo bwana, naamini kabisa kwamba kuna baadhi ya watu unaweza ukawatendea jambo ambalo unadhani kwa upande wako kwamba litamuumiza, litamfanya ajisikie vibaya, apanic, afu mategemeo kwamba kuna kitu atakirudisha ili mradi mambo yakae katika mfumo fulani.
Muumiza eh.
Kuna jambo ambalo pia nimeweza kuliona kwa upande wa Aslay.
Yes.
Yes, Aslay pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia jambo hilo hilo ndilo ambalo limeweza kujitokeza kwa mara ya pili kwa Harmonize.
Platnumz na limeonekana tena ehe. Harmonize
Sasa jambo la Aslay bwana, unajua kipindi kile Aslay na Diamond Platnumz walikuwa ni watu wawili ambao kiukweli hawakai pamoja kuweza kuelewana.
hata siku moja.
Na kikubwa nasikia kwamba issue ilikuwa ni sababu ya Wema Sepetu.
Eh?
Kama unakumbuka, yes, Wema Sepetu alikuwa na story scandal fulani kwamba za kumtaka Aslay.
Eh bwana
Alafu kipindi hicho bwana Mondi kwa Wema Sepetu ndio ilikuwa ile yani kama namuelewa sana yani.
sana eh. Nikajua labda ni kwamba mara baada ya bwana Mbosso kuwa signed pale, yani kwamba Mondi alionekana kama ni kigezo cha wewe kushindilia msumari kwa wewe kutengana, kumbe kulikuwa na hisia nyuma hilo swala.
Hapana, tukizungumzia Aslay na tukimzungumzia Diamond Platnumz, of course kwamba Mondi ni mtu mzima, lakini Aslay ni kijana mdogo kama mwenyewe ambavyo aliweza kujiita hapo, dingi mtoto, naelewa.
Yes. Kabisa. Dingi mtoto.
Sasa kuna vitu ambavyo vilianza toka pale wako Yamoto Band, Aslay pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwanza Aslay kama ambavyo tunajua kwamba ndiye aliyekuwa kinara katika kundi. Of course yeye ndo alikuwa ni mtu ya sasa.
Ya kabisa anaonekana.
Kipindi Diamond anatembelea mitaa ya Moto Bendi, alikuwa akimwona dogo anafanya kazi kubwa. Na kiukweli Mondi mtu wa kwanza kumkubali Yamoto Band alikuwa ni Aslay, kiuhalisia kabisa.
Aslay. Na anasema Mondi ana jicho la kuona, anatambua kipaji mapema sana.
Yes, yani kabisa, yani naweza nikasema mfano wa Ruge akikwambia kitu fulani fanya hivi, basi ukifanya lazima kitakaa vile.
Fanya kweli.
Jicho la Diamond Platnumz liliweza kumwangalia kwa namna fulani ya kipekee sana Aslay, na ikafika kipindi mpaka Mkubwa Fella kupitia interviews mbili tatu alikuwa akizungumza kwamba Mondi alikuwa ananisumbua sana, namtaka huyu mtoto, namtaka huyu mtoto ya Aslay.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa tunajua kipindi wako kundi, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumtoa mmoja, inakuwa so fresh.
Kumchomoa peke yake na
Kwa hiyo ilikuwa mambo fulani ya chini chini hivi, lakini mwisho wa siku tukaja kusikia kwamba wawili wale bwana, utofauti ya wa hivi tena
hawa hivi tena. Ngoja kwanza labda kabla hujatupa kwa undani zaidi kuhusiana na kupishana kwa Mondi na Aslay. Kwa lugha nyepesi hapa inaonyesha dhahiri kwamba ina maana Aslay ameanza kukubalika na sikio la Diamond tangu akiwa Yamoto, tangu akiwa chalii kabisa.
tangu akiwa mdogo pale Yamoto Band. Nikizungumzia mdogo, tunajua maana ni kwamba ndo Yamoto Band ndo inavyokuwa kuwa vile.
Na mdogo, yeah.
Mondi alikuwa anamuelewa sana Aslay, ila Aslay ni miongoni mwa watu ambao kidogo kama jeuli, unajua kauje kibri fulani hivi, na kiukweli Aslay ni mtu ambaye hapendi kuyumbishwa wala hapendi kuweza kupelekeshwa pelekeshwa.
Inaanza ya kibri. Okay.
So kuna mengi ambayo alikuwa amejitokeza hapo kati, na kama unakumbuka wimbo wa Nitakupwelepweta, ule wimbo Aslay aliuandika yeye kama yeye na akaweza kuwaita wenzake kuweza kufanya Osha, lakini ngoma ile ya Nitakupwelepweta ilikuwa ni ngoma ambayo ilitakiwa afanye Aslay kama Aslay.
Tuimbe. Mimi si saizi yako. Okay.
Nitakupwelepweta bule, si nitakupwelepweta, si utanipolepweta, vitu kama hivyo hapo.
Wow.
Na ngoma ile zilikuwa katika listi na ile ngoma ya Kidawa.
Okay, ambayo amekuja kuiachia juzi tu ile baada ya kuwa peke yake.
Yale, yes. Sasa yeah, inasemekana kwamba ngoma ya Nitakupwelepweta ilikuwa ni ngoma ya yani imwendee, yani dongo lile lilikuwa ni la Wema Sepetu. Nizani kama ilikuwa amezungumza hivyo kwa sababu Aslay alikuwa hajamtaka bibie.
Oho. Aha.
Ushaelewa?
Ko Aslay bwana, Mr. Z alimpiga chini.
Yes, sasa mara baada tu ya kuweza kuonekana kwa vitu vingi ambavyo viweza kujitokeza hapo nyuma, lakini pia Aslay naye akaweza kupata chance kubwa, akasumbua sana, tukaja kuona bwana akaamua unfollow Diamond Platnumz.
Jina liko pale. Diamond Platnumz. Bwana, tuko na King Paul hapa.
Ila cha ajabu sasa kwamba Diamond Platnumz mwenyewe Hakusema kwamba ni jambo ambalo linaweza likafanya kwamba eti aweze kujisikia vibaya, sijui naye amunfollow naye mwenyewe.
Amunfollow.
Hapana, kwa sababu Instagram kama ambavyo tunajua kwamba unaweza kumfollow mtu, yes, kufollow back, lakini bado wewe ukaendelea kumfollow, ushaelewa.
Yeah. Mara nyingi sana.
Lakini unaweza kumfollow mtu naye akafollow, baadaye anaanza akakuunfollow, lakini bado wewe ukabaki kuwa ni follower wake, unajua. Kwa hiyo Diamond Platnumz akakubali, huyu ni mdogo wangu, kanikuta kwenye game, ushaelewa, lakini nimemkubali, lakini nitazidi kufanya kumfollow kwa mpaka leo hii.
Na nimemkubali, nimependa kipaji chake ya kuendelea kumfuatilia ya. Sasa hii kumbe kuna jambo la kujifunza hapa kwamba Diamond ni mtu ambaye hajawahi kuusaliti moyo wake, kwa sababu kama nafsi yake ilisema mimi namkubali Aslay na anafuata njia ya Aslay, bado amefuata, haijalishi Aslay kaenda wapi, si ndio?
Naweza yeah. Ni kweli kabisa. Na kitu kingine kwamba kuna wale wanasema kwamba sometimes kuweza kufanya maamuzi moyo unataka mbele ya hadhira ni vizuri, kwa sababu hufanyi vitu kwa unafiki, si ndio?
Yeah.
Lakini tukiangalia kwa ukubwa zaidi, ukishakuwa kioo cha jamii, hupaswi kuweza kufanya vitu kwa kukurupuka. Hupaswi kuweza kufanya kitu eti kwamba mimi nataka niwe real. Kuna vitu vya kuonesha hadharani kwamba uwe real kwa namna fulani, lakini kuna baadhi ya vitu ukitaka kuonekana real utaonekana mnafiki au utaonekana ni mtu mmoja hivi mkurupukaji, mtu kufanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Unazingua tena.
Mfano mzuri Harmonize. Harmonize mara baada ya kuweza kumunfollow Diamond Platnumz, mategemeao yaliweza kuwa kwamba huenda Diamond akajibu.
Diamond Platnumz do
Umeona, lakini akamute, maisha yanaendelea na bado ana promote wasanii wake, game linasonga mbele.
nasonga mbele.
Sasa kwa upande wa Harmonize, kuna baadhi ya watu wameweza kuzungumzia sana ile swala kwamba Harmonize amefanya maamuzi ya kukurupuka, kakosea sana kuweza kuonea.
Au ndo watu walioko nyuma yake, ile tunaaminishana na watu ambao kwamba fulani unaweza ukambiti mtu ile, anasema nguvu ya watu kutoka nyuma akakurupushwa.
Yeah, unajua kitu kingine kwamba mimi nataka nimzungumzie sana Diamond Platnumz sababu ni mtu ambaye kaweza kufanya mengi. Yaani kama mtu, yani ingekuwa ni kufa kwa pressure, ni haraka, yani kwamba mtu kiamua, yani sijui nisemeje, yani kwamba maneno ingekuwa naua, basi watu wangekuwa wamekufa wengi, akiwemo ni Diamond Platnumz wa kwanza.
Mapinduzi makubwa ya. Alisema Fid Q superstar, mzigo wa miiba bwana.
Yes, sasa tukiangalia alikotoka Mondi, tena kipindi kile figisu ndo zilikuwa nyingi kuliko saizi.
Nyingi zaidi.
Unajua saizi kwenye mziki figisu zimepungua. Yaani tuongee katika in reality.
Acha masiara.
Zamani mziki ulikuwa na figisu sana kuliko saizi. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu saizi figisu za saizi ziko waziwazi. Alafu kutokana na kuwa waziwazi zinaambukiza. Ndio maana saizi tunaona machawa kina Mwijaku, kina Baba Levo, sio kina nani. Wale wanaongea ongea mitandaoni, zile ni zote ni figisu.
Figisu.
Yaani source ni roho mbaya, source ni kitu fulani, source ni hali fulani hivi. Kwa hiyo inakuwa inaambukiza. Sasa ile pande inakuwa ni mbaya zaidi. Ushanielewa vizuri?
Nasikia umekuwa ajira kabisa pia wewe.
Ehe, kwa kiukweli hali imekuwa ni ngumu kwa kipindi kile, figisu zilikuwepo zaidi ya saizi.
Uchawa.
Sijui niseme hivyo, sijui kama unanielewa hapa.
Ya, inawezekana kwa sababu yalikuwa yanafanyika sirini.
Na yani silini na ni mazito kwamba yani wasanii wengi wangetoboa, ila walikuwa wanachimbwa, walikuwa wanafukiwa chini kwa chini.
Saizi tuna mazito zaidi ya Wanafichwa chini kwa chini.
Saizi hapa kidogo afadhali, machawa anasaidia. Kuna baadhi ya vitu vina kwa hata zile figisu za hapa na pale kidogo zinakuwa sio za moto sana.
Vinaenda. Mtu anaogopa kwamba nikimface moja kwa moja kuna machawa huko.
Yeah, sasa yeah. Sasa Diamond kwa sasa naweza nikasema na relax sana, sababu kuna watu ambao wanamsaidia kuongea.
Hatumii nguvu yeye.
Hatumii nguvu sasa kama zamani. Unajua zamani bwana alikuwa anatumia nguvu yeye kama yeye akiwa akizungumza hivi anafikiria hapa nifanyaje mradi kuondoa hii aibu, yeye kama yeye, japo sikatai nyuma baba kulikuwa na watu, lakini sio kama saizi. Saizi afadhali. Kwa mpaka saizi alipofika hapa kapitia mengi sana zaidi ya haya.
Zaidi ya haya tunayoyaona sasa. Mimi nirudi pale kwenye maamuzi aliyofanya kwenye yeye amekuwa unfold lakini yeye hajamunfollow mtu yoyote. Hapa ndo tunarudi kwenye hekima ya ile discipline ambayo tunaisema ya msanii ama na mtu yoyote ambaye ni mkubwa. Maana anasema discipline ni more than respect, kwamba nidhamu ni zaidi ya heshima, kwamba nidhamu ni mtu unajua ufanye kitu gani, ni wakati gani, na kwa mtu sahihi. Yani kwamba unajua kufanya kitu sahihi, muda sahihi na kwa mtu sahihi. So mimi nadhani Diamond Platnumz amewaacha wadogo zake kwamba ninyi ni wadogo, mmenikuta huku na wengine tumewafundisha njia. Kwa mfano twende mbele turudi nyuma, hata kama kuna makosa mkubwa aliyafanya, Harmonize si mtu wa kujipambanua sana, hata kama ana watu wengi nyuma yake. Akubali tu kwamba hata kuonekana pale kuna njia ambazo alishaonyeshwa. So Heshima kwa Diamond, nadhani kwamba amejaribu kutumia nidhamu kubwa sana. Anaruhusu muda. Unajua muda ni dawa ya kila kitu.
Yeah, kweli.
Kwa anaruhusu muda wenyewe utazungumza. Haya, sasa umesha unfollow, yeye hajakujibu chochote. Aibu kwa nani tena hapo?
Hapo bwana naweza nikasema, lakini tusimnanili sana Harmonize kwa sababu kila mmoja anaishi katika misingi ya maisha yake, yani utaratibu aliojiwekea, naamini kabisa kwamba huu utanifikisha mahali fulani. Harmonize alianza kuamini kwamba yeye anaweza kusimama kweli kasimama.
Simama peke yake na
Kwa hata hiki pia tuendelee kukiangalia kwamba itakuwa Lakini pia wafuatiliaji wetu bwana King Po TV, Hatua TV wajaribu kuzungumza mawili matatu.
kwamba ni sahihi, hamuhitaji tena Diamond. Anaweza Ya ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa YouTube channel ya Hatua TV pamoja na King Po TV, kama alivyokueleza hapo bwana King Po, hayo yote tulikuwa tunazungumza ni mawazo ya watu wawili tu ndani ya studio, lakini ninyi ni wengi na mna nguvu zaidi. Acha maneno yako hapo kwa kuachia comment, nasi tutajibu moja kwa moja kila comment utakayoiacha. Wewe unazungumziaje sakata hili la Diamond Platnumz kuwa watu wana unfollow lakini yeye haonyeshi action yoyote? Nikukumbushe tu usisahau subscribe kwenye YouTube channel zetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on all notification. Lakini kule Instagram nenda ukatufollow kwa kuandika Kingpo__TV. Lakini nikikukumbusha vile vile kwamba King Po e the best quality and Hatua TV with you everywhere.